Is limited. Let's now take other stories. And National Assembly Speaker Justin Muturi has hailed members of county assemblies for largely rejecting Punguza Mzigo bill, terming it as discriminatory to women. Muturi says the bill by Third Way Alliance party leader Ekuru Aukot deserved to be scrapped since it aimed at scrapping off the positions of nominated women representative posts. Muturi was speaking in Lamu after officially launching a maternal shelter constructed by Lamu Women Representative Ruweida Obo at King Fahad Hospital.
Wengine wanaketi kule Nairobi hawajui, wanaona kama watu hawasomi, eh? Watu wengine wanasema, oh, hii punguza mizigo, sijui ongeza mizigo ama ni nini. Sasa hawakujua kwamba watu wamesoma. Waliangalia wakaona hakuna haja ya kupoteza muda wakijadili mambo yake. Unasikia? Ikakosa baka mtu ya kusecond. Kwa hivyo kisheria ikaangamia, ikatumbukia baharini. Si ni kweli hivyo? Basi pongezi sana ndugu yangu na viongozi wote wa MCA wa Lamu kwa kuwa pia mulipiga msasa vilivyo, mkaona kweli hapa ukisema muondoe viti vya nominated women, kwani hao kina mama si